Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Iddy Santos pamoja na Mashalove. Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na Mashalove ni mtu wa karibu sana na kina Diamond, manake kina Iddy Santos pia ni watu wake wa karibu sana kwa sababu ni familia ile. Sasa Juma Lokole pia ameamua kuja kutoa neno kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Iddy Santos mdogo wake na Diamond hawezi kumuoa Mashalove. Kuna watu wamepinga, lakini kuna watu pia wamekubali kusema kwamba inawezekana bana, kwa sababu Mashalove pia ni mwanamke. Kwa hiyo huenda Iddy Santos alikuwa anampenda kweli kweli na ameamua kumuoa. Sasa Juma Lokole kama mtu wa karibu lakini pia ni mtu ambaye ana taarifa nyingi sana za wasanii, ameamua kuja kuelezea naye pia na kutoa pongezi kwa huyu ndugu yetu Iddy Santos ambaye amefunga ndoa siku ya leo, sorry, siku ya jana, amefunga ndoa siku ya jana akimuoa mwanamke Mashalove, star huyu na video vixen wa nyimbo nyingi kwelikweli za kibongobongo, hasa Masingeli. Umeona. Sasa Juma Lokole yeye alichokiposti ameweza kuchukua video ambayo kimuonyesha Mashalove pamoja na huyu Iddy Santos, lakini pia kuna Ricardo Momo, wapo pia ndugu tofauti tofauti wako pamoja, wanampongeza kwa hatua ambayo ameifanya. Na Juma Lokole amekuja kuposti video, na mtu angalie kama unavyoiona, alafu tuone pia alichokiandika Juma Lokole ni nini baada ya hiyo video kupostiwa.
مبروك مبروك. Oh, مبروك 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 يا عيدي. Wow, مبروك ما شاء الله. Sio piga picha. ما شاء الله ما شاء الله. مبروك مبروك. Oh, مبروك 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 يا عيدي. Wow, مبروك ما شاء الله. Sio piga picha. ما شاء الله ما شاء الله. مبروك مبروك. Oh, مبروك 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 يا عيدي. Wow, مبروك ما شاء الله. Sio piga picha. ما شاء الله ما شاء الله.
Kama unataka kuangalia, Juma Lokole akasema kwamba bismillah, mashallah, jambo limepita salama kabisa. Hongereni ndugu zangu sana, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kituo kinachofuata ni Babu Tale na mimi na Mama Ikram inshallah. Yule mwanamke ambaye anakuwa anafanya interviews akimhitaji Juma Lokole arudiane mzazi mwenzie na Juma Lokole. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia kituo kinachofuata ni Babu Tale aoe, lakini pia na yeye kumrudisha Mama Ikram. Kwa hiyo ndio kitu kilichobaki. Basi kwamba Juma pia unataka kuoa. Wasema kwa hiyo mke wa Mose Iyobo kaolewa na Santos. Yaani Wasafi mnapendaga futui nyie, mimi hata sielewi. Yes of course, unajua mimi mwenyewe kwa nimeshasahau hii mambo nilikuwa nimesahau kidogo. Unajua kipindi cha nyuma huyu mwamba ambaye ni Dennis wa Diamond, namzungumzia Mose Iyobo, alikuwa anatoka na Mashalove na ilikuwa ni couple by the way, ilienda viral lakini ikaja ikakata. Sasa huyu hapa anauliza, kwa hiyo mke wa Mose Iyobo tayari amechukuliwa na Iddy Santos. Kwa hiyo inaonekana Wasafi mnafutui kweli kweli. Wasi kwamba wewe tena haushindwi. Wasi kwamba ushafika na huku. Wasi kwamba sasa Moze haeleweki nini, kwa nini tusichukue wengine? Wasi kwamba da, ila kweli Wasafi wanakuwaga na drama nyingi sana. Hata siamini kama kweli ni ndoa, huenda wanatuenjoy tu baadaye wanapita hivi. Masha ukiacha uchizi wake ni binti mzuri sana, mwanamke mzuri sana, ana sura nzuri mno. Sema madrama sasa na mambo yake ambayo anafanyaga, anaonekana ni mtu wa ajabu. Wasi kwamba Tos hawezi kuoa kitu cha ajabu kama hicho. Ukute ni video ya Kijitu by D Voice. Mimi sidhani kama kweli ni ndoa hiyo, hakuna. Wasi Masha ni mzuri nyie, shangingi la haja, shangingi la haja, mashallah, lakini akili kanyimwa akapewa maziwa. Hongereni kwenu familia yangu Iddy Santos Mashalove, ikawe heri jamani. Wanasema kwamba tangazo limepata watangazaji. Wanasema yeye hey, alhamdulillah, na tuchoke kuonyeshwa hizo ndara za kifuani.
na amuonyeshe mume wake sasa. Wanasema kwamba mablo, mimi ndo umenifurahisha kweli kweli. Sidhani kama hii ndoa ni ya kweli, ni mchongo huu jamani. Watu wengi wanakataa, waamini kabisa, wanakuambia utakuwa ni mchongo tu. Wanasema kwamba MASHALOVE maskini, mara ya mwisho yule mwanamke alikuwa ni wa Mose Iyobo. Sasa Mose Iyobo tena kaachana naye, anaenda kuchukua na IDDY SANTOS. Kwa maana yake nyie Wasafi mnabadilishana tu wanawake kama nguo, si ndio? Wasema Masha ni mrembo, mashallah, angeacha kukaa uchi ingekuwa bora zaidi inshallah. Wasema Santos aache kuwa na kipotabo chake kile kidensa, afu aje aanze kudate na huyu, hakuna, hiyo ni kiki bana. Wasema Juma Lokole hapo umefeli. Yaani mnatuendesha kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Sema kuna muda unakaa uchi mpaka stara inakukataa. Basi kama haya, semeni nguo zenu wapi, msichoshe. Ngoja na mimi nisubiri wa kwangu, labda atakuja nifunge ndoa kama MASHALOVE. Basi kwamba hii familia kwa kiki za kijinga huwa jambo. Mtu kajivika bomu asubuhi na mapema, ikimlipukia aanze kulia. Nasema siamini Masha ana skendo kila kukicha. Alafu leo hii mje mseme kwamba eti kaolewa. No, hicho kitu hakipo. Nasema usiendelee kuzeeka, tuna chai za kisasa, okay? Basi kwamba huyu naye anaolewaga kweli, mbona kila siku yeye anaolewa? Kila siku yeye anaolewa. Nasema kwa 800,000 tu, okay. Basi kwamba uchawi upo jamani. Yaani kweli MASHALOVE anapata mwanamume kijana alafu handsome? Hapana, kwa kweli uchawi upo. Wanakwambia hapa mjini ulilie bahati, usililie uzuri, lilia kuwa na bahati. Kwa unaweza kuwa ni mzuri lakini ukawa huna bahati, ukawa ni mrembo lakini huna bahati, ukawa ni handsome boy lakini huna bahati. Kwa hiyo unaambiwa hapa mjini jitahidi sana, unapokuwa unalia basi ulilie bahati na si vinginevyo. MASHALOVE yeye bana ana bahati, ndio maana ameweza kufunga ndoa na familia ya kitajiri, kwa sababu unajua Diamond ni tajiri sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema amefunga na familia ya kitajiri kwa sababu ni mdogo wake na Diamond, MASHALOVE ameiokota dodo kwenye mnazi. Basi kwamba miezi 4 ni mingi, ndoa hakuna, nipo pale mtakuja kuniambia. Basi kwamba yani kaenda kuchukua hiyo laana anaweka ndani kweli. Basi kwamba hii ndo Wasafi, familia imejaa kiki kweli kweli. Nasikia mabloko tupo hapo. Basi kwamba hii ndoa kweli sio matangazo. Huyu si bwana wa yule binti Densa, ila Wasafi mnashare sana kwa kweli. Densa si alikuwa anamchukua huyu. Sio kweli, Santos zimemshinda ndoa mbili za wanawake wa kawaida, ndio aje amweze huyo MASHALOVE? Hapana, kitu kama hicho. MASHALOVE aolewe na nani kwa mfano? Hapana. Wasafi kwa kiki, jamani wako vizuri. Mpaka na huyu kijana amemuingiza kwenye makike, basi acha tuone. Waseme enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, msiamue jambo la sheria za dini. Unaona hapa anajaribu kugusia neno la Mungu kidogo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Ciao.